Mmoja baada ya mwingine, wakazi walikusanyika hapa wakitaka kupata fursa ya kujionea safari ya wawili wapendanao ilivyoisha ghafla. Habari za kuuawa kwa Vena aliyekuwa akisomea shahada ya elimu katika chuo kikuu cha Kisii zilikuwa za kusikitisha na nzito kwa wenyeji. Na kutamausha zaidi ni kwamba aliangamizwa mikononi mwa mpenziwe Samsong Obwocha ambaye ni mhudumu wa bodaboda. Inasemekana Obwocha alijiua punde baada ya kumwangamiza mpenziwe Vena.
The lady, he had some strangle on the neck, which means that there was some struggle between the two before they met their death.
Huku polisi wakitawanya umati uliokuwepo, barua aliyoandika Obwocha kusema kwamba alimuua Vena kutokana na kumpenda kupitiliza iliibua maswali mengi bila majibu.
In the house, we have also noticed a note written by the boy, which he confirms that he has killed the girl and then killed herself because he loved her so much. We do not understand what that means as far as love is concerned.
Visa vya wanafunzi kuuawa katika kasumba za mapenzi vimekuwa vingi mno licha ya juhudi za kuhamasisha wanafunzi kufanywa mara kwa mara.
If you truly say you love someone, then you must cherish them, you must accept them, and you must accept their positions. If they do not want you, then you must walk on if you truly love them.
Miili ya wawili hao ilipelekwa katika hospitali ya rufaa ya walimu ya Kisii, huku maafisa wa polisi wakiahidi kuendelea na uchunguzi. Rashid Abdalla, NTV.